Kura madiwani wote wa Tanzania, kuwaombea kura madiwani wote wa Tanzania wale wa CCM, kuwaombea kura wote wanaowania ubunge wa CCM, lakini pia kujiombea kura mimi mwenyewe. Kwa mikono hii nina matumaini makubwa kwamba ushindi wa mwaka huu utakuwa mshindi mkubwa sana, utakuwa mshindi wa kishindo. Tanzania oye! Na ndiyo maana nimesimama hapa kuwaomba kura wa Tanzania wote. Wana CCM ninawaomba kura, wana Chadema ninawaomba kura, wana ACT ninawaomba kura, wana CUF ninawaomba kura, wana NCCR Mageuzi ninawaomba kura, wana TLP ninawaomba kura, wana UDP ninawaomba kura, wana TADEA nawaomba kura, na hata wale ambao hawana chama. Tanzania oye! Baada ya kusema haya, ndugu
Zangu wa Tanzania, kama itakavyokumbukwa, mwaka 2015 Watanzania walitaka mabadiliko. Walitaka mabadiliko ya kuona vitendo vya rushwa, wizi na ubadhirifu wa mali za umma vinakomeshwa. Walitaka mabadiliko ya kutaka wakienda kwenye ofisi za umma wawe wanahudumiwa vizuri. Walitaka mabadiliko ya kutaka kuona rasilimali za nchi zinalindwa na kuwanufaisha wananchi wote. Watanzania walitaka mabadiliko ya kutaka huduma za jamii ikiwemo elimu, afya, maji na umeme zinaboreshwa. Watanzania walitaka mabadiliko ya kutoka miundombinu wezeshi ya uchumi iimarishwe. Watanzania walitaka mabadiliko ya kutaka uchumi wa nchi ukue kwa kasi na matatizo ya umaskini na ukosefu wa ajira vipungue. Watanzania walitaka mabadiliko ya kuona kero zao mbalimbali zinashughulikiwa na mengine mengi. Ndugu wananchi, bila shaka mtakubaliana nami kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, serikali ya awamu ya 5 imejitahidi kutimiza ama kukata kiu hiyo ya Watanzania ya kuleta mabadiliko nchini. Kutokana na hatua tulizochukua, mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Ukiachilia mbali kuimarika kwa nidhamu serikalini, tumepiga hatua kubwa kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Kwa mujibu wa shirika la Transparency International, mwaka 2019 Tanzania ilishika nafasi ya kwanza kati ya nchi 35 zilizofanyiwa utafiti wa rushwa barani Afrika. Aidha, jukwaa la dunia la uchumi World Economic Forum limeitaja Tanzania kushika nafasi ya 28 kati ya nchi 136 duniani kwa kutumia vizuri fedha za umma. Tupeni tena miaka 5 tukafanye makubwa zaidi, ndugu zangu wa Tanzania. Dodoma oye! Tanzania oye! Sambamba na hayo, kutokana na uwekezaji mkubwa tulioufanya katika kuboresha elimu, idadi ya wanafunzi wanaoandikishwa darasa la kwanza imeongezeka kutoka milioni 1 mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa wanafunzi milioni 1.6. Wanafunzi wa shule za msingi wameongezeka kutoka milioni 10.2 hadi milioni 12.03, na wa kidato cha kwanza na cha nne wameongezeka kutoka milioni 1,648,359 hadi kufikia wanafunzi milioni 2,185,037. Zaidi ya hapo na muhimu zaidi ni kwamba ufaulu nao umeongezeka. Mathalani, kwenye matokeo ya kidato cha sita mwaka huu ufaulu umefikia asilimia 96.97, ambapo kati ya shule 10 bora 8 ni za serikali. Mtakumbuka kuwa miaka michache iliyopita shule za serikali zilikuwa hazionekani kwenye 10 bora. Leo zimeanza kuonekana. Tumeweza pia kuongeza idadi ya wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu Kutoka 98,300 mwaka 2014-15 hadi kufikia 130,883 hivi sasa. Mafanikio haya yote yasije yakavurugwa. Tupeni tena miaka 5 tukaongoze na kuyaendeleza haya. Zangu wa Tanzania, tuangalie mahali tulipotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Tanzania ya miaka ya nyuma si Tanzania ya leo, lakini pia tunaelekea pazuri zaidi. Ninawaomba sana, tupeni kura zenu, na ninawaomba siku ya kupiga kura msije mkasema Magufuli ameshinda au wabunge wa CCM wameshinda au Mwinyi ameshinda. Ninawaomba ndugu zangu, tukapige kura, tusije tukafurahi kwamba ameshinda wakati ukaacha kwenda kupiga kura. Kila mmoja akapige kura ili mwaka huu tutoe fundisho kwa wale wapinga maendeleo ya Tanzania, ili mwaka huu likawe fundisho kwao, ili mwaka huu likawe fundisho kwa wale wanaotumika, ili mwaka huu likawe fundisho kwa wale wanaopinga juhudi nzuri za maendeleo ya Watanzania. Mwaka huu likawe fundisho kwa wale ambao hawataki amani ya Watanzania. Ninawashukuru sana. Labda na mimi niulize kama alivyokuwa akiuliza wanamuziki, wangapi watanipa kura jamani? Hebu tunyoshe kabisa mikono hivi tuone.
Ni yeye JPM 2020 anarudi tena.
CCM oye! Tanzania oye! Na ndiyo maana nimesimama hapa ndugu zangu kuwaombea kura madiwani wote wa Tanzania, kuwaombea kura madiwani wote wa Tanzania wale wa CCM, kuwaombea kura wote wanaowania ubunge wa CCM, lakini pia kujiombea kura mimi mwenyewe. Kwa mikono hii nina matumaini makubwa kwamba ushindi wa mwaka huu utakuwa mshindi mkubwa sana. Ndiyo maana nimesimama hapa kuwaomba kura wa Tanzania wote. Wana CCM ninawaomba kura, wana Chadema ninawaomba kura, wana ACT ninawaomba kura, wana CUF ninawaomba kura, wana NCCR Mageuzi ninawaomba kura, wana TLP ninawaomba kura, wana UDP ninawaomba kura, wana Tadea nawaomba kura, na hata wale ambao hawana chama. Tanzania oye!
Hakuna lockdown au baba yake na lockdown au lockdown, hayupo.
Tanzania oye!